Karibu, karibu tu.
Asante. Da, hata karibu mshikaji.
Sasa mtumishi, karibu sana, karibu sana, tujumuike kula neno la Mungu. Huu ndo wakati mwenyewe. Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi 146 na ule mstari wa 5 anasema kwamba heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Ndugu yangu, wakati huu tulionao ni wakati wa kupambana sana. Umeona? Ni wakati wa kupambana sana. Usipolishika neno la Mungu kabisa, mbingu hauipati hata siku moja. Maneno ya Mungu ndio yanasisitiza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amna.
Eh? Hamna?
Yaani tulia kwanza nikuulize swali moja. Yaani kwenye msosi umepiga wote. Alafu kwenye neno la Mungu ndio useme tushiriki. Hebu shiriki peke yako.
Sikiliza, sikiliza. Tunaenda kwa imeandikwa. Sasa ulivyokuja hapa, sawa, wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 5 na ule mstari wa 10 anakuambia wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni.
Ah.
Ina maana mimi imeandikwa. Kwa hiyo kama Biblia imesema kwamba mgeni usishibe nguvu zako, ndio maana msosi wote nimepiga ni mwingi, lakini nakusihi kwenye neno la Mungu tushiriki pamoja.
Ah, sikiliza baba. Msosi umepiga wote peke yako. Mbona unasema neno la Mungu ndio tushiriki? Baba, shiriki peke yako.
Wewe naye ni kituko sasa.
Ndio hivyo mimi nimeishiwa.
Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii.